300 tu ni samaki hawa wakubwa, 75% ni dagaa. Kwa maana uchumi wa dagaa, uchumi wa Mafia au makusanyo ya Mafia yanawategemea hawa unawaona hapa mbele yako CHAWASA, maana sisi ndio wachakataji. Kwa niaba wenzetu wengi huko karibu 800 mia ngapi, lakini sisi ndio wawakilishi wao CHAWASA. Bimaana CHAWASA ndio yenye nguvu ya kuchangia mapato ya halmashauri. Lakini licha ya kuchangia, unavyoona, yani ndio tunakamata uchumi wa Mafia. Ukipiga mahesabu kama ni asilimia zetu 75 kwenye dagaa, kwa hiyo sisi tunaichangia halmashauri karibu B1.5 watu wa CHAWASA, yani wachakataji wa dagaa katika Mafia karibu bilioni 1.5. Lakini sasa cha kushangaza, pamoja na uendeshaji mkubwa wa halmashauri, sawa, kero yetu kubwa sisi mgeni rasmi ambao ni salamu uzipeleke katika husika, ina maana kero yetu kubwa hiyo B tunaichangia katika mapato, sisi wenyewe kama wenyewe hatuna mtaji wa kujiendeshea biashara ile ya dagaa. Tunategemea sana wafanyabiashara wa Kikongo, pamoja na nguvu kubwa, pamoja na mtikisiko mkubwa wa CHAWASA, lakini sisi kama sisi hatuna mtaji. Ina maana mtaji tunategemea wafanyabiashara wanavyoingia Wakongo, na unajua mtu anayetoa mtaji wake ana masharti yake. Anaweza akakupangia Mkongo akakwambia kwamba ninakuingizia milioni 100, sawa, lakini masharti yangu dagaa nitalinunua 32,000. Pamoja Unguja kule ananunua dagaa shilingi 40,000, lakini anasema kwamba bana, mimi dagaa hapo Mafia nitanunua 32,000. Sasa kwa nini kule mbona wenzetu unapima bei kubwa bosi? Nasema ndio, ushuru kwenu ni mkubwa zaidi. Ina maana huku mimi nikipima dagaa Unguja mpaka dagaa roba inafika Tunduma naweza nikalipa hata shilingi 80,000, lakini mandagala ya kwenu huko ushuru ni mkubwa, itafika mpaka 170,000. Kwa hiyo ina maana kuna pesa nyingi nyinyi mnaongeza. Sasa tunafanyaje? Basi mimi siingizi pesa. Unafanya maarifa, utafanyaje? Unaumia kichwa, baadaye unasema haya bana, nitumie, lakini sasa ni siri yako, kama umenitumia mimi usimwambie wakili mwingine. Yaani unaumia pale, lakini unamuomba yule Mkongo kwamba iwe siri yako azidi kukuua zaidi. Lile linachangia kwamba wale wanatutisha kwa sababu pesa ni zao. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaiomba halmashauri, tunajua sisi ndio wakusanyaji mapato, sisi ndio uchumi wa Mafia, lakini kwa sababu hatuna mitaji, kama hatuna mitaji tunategemea kwamba mitaji wanatoa wale wenzetu. Lazima mkae, kwa sababu tumefanya tamasha lile la kuitangaza Mafia, lakini tumeambiwa kwenye ripoti kwenye tamasha ile asilimia hizi 22 zilizobaki eti ni nazi na utalii. Sasa tunatoa mawazo kwamba utalii, watalii wanakuja wengi, kwa nini hichi kiwango hichi cha ushuru huku cha 118 kisipungue kidogo katika halmashauri? Mzigo wote utakuta CHAWASA ndio wanaozalisha dagaa Mafia na ndio wanaokusanya mapato makubwa, lakini kwa sababu asilimia kubwa ni mtu mmoja mmoja hawana uwezo, utakuta kile kilio chao hakisikilizwi. Sasa tunaomba huku kwenye hii 118 na ushuru wa ndani ulioambiwa huu 100 kungepunguzwa kidogo, kukabana kwenye watalii. Kama poto anaangaliwa labda kwa hivi, bana ngoja tuongeze ili huku CHAWASA nao tuwapunguzie mzigo, sababu sasa hivi Mafia tumeshaitangaza kwenye utalii. Sasa tunaomba huku tuongeze kwenye utalii, huduma za utalii. Nazi hapana, tutawaua zaidi, lakini hawa watalii wanaokuja na dola hawa basi tuwaongezee jamani, papa huku alipo hivi. Ukenda huku tunaambiwa wenzetu chumba, juzi tuliulizia, tulilala pale nani, tukauliza chumba, tukaambia wala usiguse, ni dola 300 karibu 700,000 na. Je, kuna kodi ya aina yoyote wale ambao ili kuongeza tukapunguza huku 118 tukabana huku kwenye utalii? Hii ndio ilikuwa rai yetu ya kwanza. Vinginevyo sasa, kwa kuwategemea Wakongo na watu wa Kongo, kuna kipindi watakuja kususa, hatuingizi hela, ushuru ni mkubwa, na sisi ndio tunalipa katika halmashauri mapato makubwa. Ina maana si tukitingisika sisi na halmashauri pia itatikisika. Lakini hilo ni jambo la muda tu. Lakini jambo la pili, tumegundua CHAWASA Kwa nini tunapangiwa na hawa Wakongo? Shida kubwa, hatuna pesa. Kama hatuna pesa, lakini kuna pesa, kitu cha kwanza ziko benki. Ila ukienda CRDB wana mipango yao, na ndio maana wamekuja wanataka watusikilize ili watatuwezesha vipi. Lakini pia kuna pesa zilizotengwa katika halmashauri kwa ajili mfuko wa Mama Samia, kwa ajili ya kuwapa walemavu, wanawake na watoto. Wanawake lakini wengine wamezipiga piga na hazina riba, mama kazizuia zile pesa, lakini bado ziko katika halmashauri. Sasa halmashauri wangeonelea kwamba kwa kuwa hizi pesa zipo na sisi hawa CHAWASA au wachakataji ndio wanaotuchangia, basi labda tuchukue, kama wataenda kuchukua benki, lakini tuchukue sawa hizi pesa nyingine tuwawezeshe ili waweze kutulipa kodi nyingi zaidi kuliko kuwatumia Wakongo. Mawakala ambao wako ndani ya hichi chama wakubwa, mtu anaingiziwa mpaka 170. Tunapozichukua zile pesa, sio tunaanza kuzigawanya kwa mtu mmoja mmoja wakazila nao. Tunamfuata yule wakala. Mfano Biasia, tunakuomba bana, kwa manufaa ya Mafia, manufaa na nini? Yule Mkongo mwambia dagaa bana haipatikani na nini, lakini milioni 100 tunakujua wewe, lakini kama italiwa hii hela ni wewe, sambaza kwa watu wako. Tunamfuata wakala mwingine Mbarawa, bwana wewe uko mjini huko, sawa, milioni 70 wewe ndio unaojua, tutachukua boti yako au nyumba yako, sawa, wasambazie watu. Tunamfuata Bojo, bwana wewe chukua hii milioni 60. Tukipata mawakala kama 7, lidagaa letu tunalikusanya. Lishakusanywa sasa. Jamani, hizi ni hela za halmashauri tumechukua CRDB. Tushalikusanya, anakuja Mkongo. Na hivi mkisikia uchumi wa bluu Zanzibar wamefanikiwa, walikuwa wanafanya hivi hivi zamani. Soko linavurugika, akija Mkongo anapanga tu bei anayotaka, lakini serikali ikaingilia kati. Bahari hii mnasema sea never dry, bahari yakauka, lakini samaki wanakauka. Yenyewe haikauki haya maji, lakini samaki wanakauka. Mtaenda tu mtakufa na madeni, na wakati huo samaki wameshakauka, nayo imetokea Mtwara na sehemu nyingine. Sasa hivi hakuna Mkongo kutoa pesa kwa watu. Serikali ndio inakopesha watu, au kama ni kukopa ukakope botini. Kwa ile dagaa serikali inatangaza, jamani, bei sasa ya dagaa kavu ni shilingi 6,000 sawa na 42. Wakongo wakasema tunagoma, hatununui dagaa nani Zanzibar, tutaenda kwa Mafia kwa sababu tunatoa makuta yetu. Matokeo yake sasa, kwa kuwa dagaa lina vipindi, wanalazimika kwenda kule, na saa nyingine hiyo 6,000 wanamfuata mnunuzi, bana, mimi nitakuwekea 6,500 ili unipatie mzigo kwa chapchapu. Yani wanapandiana dau, tofauti na huku, kwa sababu kule hela sio zao na hawatoi. Sasa bimaana tukipata zile pesa tukiwapa wale mawakala, kama wengine watatuzunguka sawa, kwa ajili watachukua tena hela za Mkongo, lakini kutakuwa na sheria kwamba hela zinatumika za kwetu sisi. Tutaweza kuinua mapato kwenye halmashauri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hatutakuwa na unyonge. Kitu kibaya kabisa kimefanyika katika season iliyopita, na maana mwezi uliopita. Mkongo anapiga simu kwa dharau. Kule anapigwa dagaa 40,000 bei ya serikali, anasema kama unataka pesa nitakutumia kwa 35,000. Tukasema sawa, tumekubali. Bamvua hili tena wanasema kama mnataka pesa tutamitumia kwa 28. Dagaa lenyewe pwani linanunuliwa hiyo bei ya 28, na lile sio kwamba lina nani, yule anatoa masharti, lakini kwa sababu pesa ni yake, kama zile pesa zipo, mfano tuko na pesa CRDB au halmashauri au zote kwa pamoja, tuna M zetu labda 500, sawa. Mawakala akimpigia simu wakala atamwambia kwamba hapana, dagaa huko ni ya shida na bei yake ni 40 au 37. Basi mimi sichukui, siuzi. Sawa. Litakusanywa ile dagaa kama wanavyokusanya sasa hivi. Baadaye likishakusanywa, unaweza kusema sasa kama soko ni 37, itakuwaje nyinyi mtanania? Sisi tutakuwa hatuna maonevu kwa wanachama wetu. Jamani, ili dagaa mnaona Mkongo kataka 35, lakini kwa sababu sisi pesa hizi tumewezeshwa, tutafanya 38 au 37. Amekuja Mkongo, tutamwambia bei yetu sisi ya dagaa, hujatupa pesa yako, sawa, bei yetu ni 38,000 kama bei ya Unguja. Na kama shida ni usafiri, serikali yetu ni sikivu. Tulikuwa gari inalipiwa Nyamisati, inakuja tena hapo hapo Mafia inalipa double mara mbili, lakini sasa hivi wameshakubali kwamba tulipe mara moja. Gari ina uwezo wa kuingia Mafia ikaja huku kailipa mara moja tu, Katika ushuru wa bandari na ikatoka, usiwe kigezo cha kupunjwa bei. Ina maana tunaweza tukachukua gari ikaja mpaka huku tukapakia lile dagaa. Kwa hiyo dagaa letu sisi tunauza 38. Watatutingisha kama walivyotingisha Unguja. Hatununui dagaa, tunasema sawa. Baadhi yetu sawa, kuna wenzetu wanaenda mpaka kule Kongo. Kwa hiyo ina maana tutalipima dagaa kwa wanachama wetu. Wewe una roba ngapi? Umepewa shilingi ngapi na wakala? Wakala wewe tumekupa milioni 100. Tunataka dagaa labda gunia 100. Ziko wapi? Hizi hapa, lakini kuna bwana mmoja hajakamilisha gunia 100. Tutazichukua zile, tunateua wajumbe wa bodi wengi wamefika Kongo hapa. Wataenda katuuzieni dagaa. Sawa, tutafanya hivyo. Kwa sababu gani? Sisi hatuna umoja, lakini wenzetu wana umoja, mpaka serikali yao ina umoja. Na kukumbuka baadhi ya sisi wanachama tuliwahi kupeleka mzigo hapa, wanapopeleka wametuachia soko kabisa, wasema ili soko la Kasumbalesa ili ndio watu wa Tanzania, basi wauze hata bei ndogo. Lakini kule wenyewe wanakuuza bei nzuri Kasai, ndio hawataki mtu aende. Na tulijaribu kutaka kwenda kule, sawa, lakini pale kwenye railway station mzigo wa mwenyeji, serikali inasema haya, pakia huyu ende na atalipa huko huko Kasai. Huyu mzigo wako unaambiwa lipia hapa hapa, kama ni gunia 100, haya toa dola 5,000, sawa, upakiwe mzigo wako milioni karibu 11. Lakini ule mzigo ukishaondoka unawekwa store, unatolewa kwenye mabehewa, unawekwa store, unagandishwa, unasubirishwa pale, unakaa miezi mitatu. Yameshatutokea hapa kwenye mzigo. Mzigo tumetoa Maimbwa na ukakaa railway station miezi 4 haujapakiwa, mpaka tukajaribu kutafuta msaada wa balozi. Lakini huo ndio umoja tu kuwabana Tanzania. Wale ni wavuvi maskini, kwa nini wanakuja huku kufanya dagaa? Lakini njia zote hakuna haja ya uoga. Mabalozi wapo, ndio kazi zao kuwasaidia Watanzania kwa ile lolote linalotokea, kama wenzetu wanavyopata msaada. Kwa hiyo kinachotusumbua sisi ni uoga, lakini masoko tunayo, mitaji hatuna. Sasa halmashauri ibebe jukumu hili na watu wa mabenki. Kama tuna mashine ya kukaushia dagaa ina thamani ya milioni 400, inachakata dagaa. Tuna boti ya kisasa inavua labda tani 18, karibu ndoo 600 hizo, sawa. Na soko tunalo. Basi hapa ni uwezeshaji ili nini? Unapokuwa sasa halmashauri unakaa unamtegemea mchakataji wa dagaa kuchangia milioni bilioni 1.5, hana mtaji. Akikaa Mkongo, ina maana huu mchango wa hawa wa halmashauri kumbe unategemea Wakongo. Ina maana Mkongo akikagoma kutoa hela yake na mchango wa halmashauri hakuna. Maana sisi ndio tunachangia mapato makubwa. Lakini kama watawezeshwa wachakataji kwa mifumo salama, sio kugawa tu hela kwamba zikija za halmashauri ya benki, gawaneni tu tumbuju, gawaneni, tuwapitia mawakala. Sisi tutakuwa tunawabana mawakala pale, tunaweza tukafanikiwa. Hii ndio wazo letu. Lakini vinginevyo miaka michache inayokuja kutakuwa kama Zanzibar. Sasa kama ni uchumi blue, tunaomba halmashauri, risala yetu muingize na Mafia katika matangazo ya Mafia na mbadilishe mfumo. Tuliwahi kukaa na mwenyekiti wa halmashauri akasema basi muitishe kikao, wanaopitisha sheria ni madiwani, muwaite diwani wote pamoja na mimi, kakubali ili tujue ni mfumo gani. Sasa ni kilio cha samaki, machozi yanaishia kwenye maji. Unalia, unafanyaje? Wachakataji ni maskini, lakini ndio wanaoizungusha Mafia, ndio wanaoizungusha halmashauri, ila ni maskini na ni waoga. Sawa, mtu ukisema bwana unaweza ukaacha wanao na mkeo. Hapana. Kama mnatutegemea, tunaomba mtusikilize, sawa, na kilio chetu hichi muone kwamba hawa si ndio wanaochangia mapato ya 75%. Kumbe 100 hawana bwana. Sawa, wanategemea Wakongo. Je, Wakongo kuna siku wasipotuma hela tunafanyaje? Pale mtakuwa mmepata mawazo. Lakini sisi ndio wachangiaji wakubwa na sisi ndio tumeikamata Mafia. Kama utalii ni 20%, ina maana sisi kumbe ndio tunaizungusha halmashauri. Lakini nani anasikilizwa mchakataji hapa? Nani mawazo yake ambayo ana nani? Hapana. Wale ni watu wa chini tu. Kwa hiyo tunakuomba mgeni rasmi, hichi kilio chetu utufikishie. Mitaji, hela zile kama zimekaa wanawake wa kufanya vizuri zipatikane, na mgeni mwalikwa, meneja wa CRDB, ututengenezee mfumo. Ni mfumo gani tunaweza kutumia, utueleze tukaweza kuinusuru Mafia, maana wameshakaa kikao. Na ukisubutu tu kusema, wengi ni mashahidi, baadhi ya wajumbe wako hapa, Kwamba kuitetea tu, jamani, hii bei mnatupunja, hatukubali, wanakuweka kwenye magrupu fulani, bana ndio kikwazo chetu bana pale. Yule mwenyekiti wao sijui wa CHAWASA tu na nani, wewe ndio wenye.